Hiyo ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV hapa kwenye chemba letu la entertainment. Mimi naitwa Vido Vidox, as you know. Karibu niweze kufahamisha leo nyingine news ambayo inafanya vizuri zaidi. Unakumbuka kuna picha moja ilisambaa sana mtandaoni, ikakukumbusha ya kwamba kabla ya Mwijaku na Baba Levo kuna hawa. Unajua walikuwa kina nani eh? Unakumbuka enzi za Mdananda wewe? Basi leo tuna mmoja wakali hapa ndani, alafu then utasikia kuhusiana na yeye. Uliwamisi na uliwafahamu walikuwepo wapi kwa nini na yeye pia tujue alikuwepo wapi. Tulikuwa tunasikia story ya yuko Bongo, alikuwa nchi gani, alikuwa anafanya nini, kwa nini walipotezea zile misha ambao walikuwa wanafanya customer care. Yo bro, ni aje?
Fresh Vido Vidox.
Kinyamwezi, hujaachaga kupoa mwanangu.
Kama kawa. Hapana, sisi ndo zetu bwana, bila kupoa hawezi kukuheshimu mjini.
Kwa kipindi chote ambacho umekaa China, miongoni mwa taarifa ambazo nimezisikia huku ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Jackie. Mwanao ametoka bana. Anaendeleaje lakini?
Achaki uko poa.
Naye tumemwona hayuko China kwa sababu umetuambia watu wageni kule wameondolewa pale makao.
Mshikaji wangu. Mnasema nilimwacha pale pale.
Kweli? Kuna kipindi aliposti yuko Dubai nini?
Nilimwacha. Hata mimi nimesikia yuko Dubai. Lakini unajua pale Dubai pale network miusho. Yeye mpaka ujiunge nini Lotimi au uwe na VPN. Hapo unajua siku hataki mambo ya kelele.
Nataki.
Kampole sana. Unajua jela funzo.
Lakini ulivyokuwa ukimwona kule nini story mnazopiga nini, anasema anamisi nini Bongo?
Na mimi si tu kama interview kama hivi nini. Sasa China utamvimbia nani? Nani atakuona sasa?
Hawaelewi.
Hata sijui ununue nini kwa sababu ni matajiri wengi hata.
Kila mtu ana mawe.
Kila mtu ana hela, kila mtu amsujudii mtu.
Na anatamani kurudi kwenye ile kazi ambayo alikuwa anafanya zamani. Ya video vixen.
Kazi gani yao video vision? Unaona picha zake kali tu. Sababu nasikia hata jela kwenyewe alikuwa modo.
Ukiongea unyama kule alikuwa anakimbiza sana.
Alikuwa modo.
Siku imejulikana Bongo kwamba ametoka, alikuwa anaposti picha ya Bongo akasema, mwenye mji wake karudi. Nini?
Shughuli wewe. Si unajua yule mzee wa nani yule tena mablanti. Kununua pochi tu hata dola 2000, dola 3000 kwa kawaida tu.
No. Anatarajia kurudi lini huku?
Sijajua lakini nahisi soon tu. Kwa sababu kule si unajua kama nilivyokuambia kwamba mafurina hatakiwi.
Yeah. Na nasikia hana mawasiliano mazuri na Jux.
Sijui. Sijajua kwa sababu nikaa naye hatujawahi kumuongelea Jux hata siku moja. Tunaongea vitu vingine sana vya kule.
Okay, vya kule. Huku Bongo hagusi kabisa.
Hapana, hapana. Sijajua sasa. Labda siku nikimpigia simu nikamwambia nimefanya interview kwa vizuri hivi. Imekuwaje, labda akiniambia nitafanya interview siku nyingine.
Utatuambia. Nasikia na mchumba wa Kichina bana, ana mawe nini, ndio ile kidogo anamfanya fanya kidogo sasa hivi awe ajisikie fresh. Kwa sababu tunajua ukishatoka jela tena unakuwa kama umeanza moja.
Sijui.
Si ndio?
Sema sasa kule sasa wafanya kazi jela.
Na okay, kwa alikuwa
Kule ukiwa jela unafanya kazi kama hiyo modo nini.
wanapiga mitonyo yako fresh.
Unalipwa ukitoka unalipwa hela yako.
Ila hilo la kutoka na mtu wa Kichina kule vipi?
Sijui, mimi naona tu rafiki zake na anaongea Kikantonese sana kwa sababu makao wanaongea Kikantonese sio Kichina.
Kwa ni washikaji zake tu, sio baby wake wala nini. Sababu zilipostiwa picha sasa hivi kuna tajiri sijui nini, akaja akaandika sana, nakumbuka.
Sijajua sasa.
Ngoja niangalie hapa kwenye stack nikukumbushe, lakini aliandika tu kwamba isionekane nikipiga picha na watu inakuwa shida huko kwenu, basi naomba nisipige picha na mtu basi.
Alifuta. Ndio.
Ni vile. Unahisi kwa nini alifanya vile? Ni kweli kwamba hao watu walikuwa nao, watu wanavyomuhisi sio watu wake, ni washikaji tu kama hivyo?
Sijui lakini mimi naona kama washikaji tu. Unajua Jack anapenda company hivyo.
Ukiomba mshauri kitu utamwambia nini mwanao?
Nani J?
Yeah.
Queen J. Hapana, arudi tu bwana. Arudi bwana Jack, rudi bwana, naishiwa boss.
Amekokoa sana eh?
Mtu katoka jela lakini ukimkuta tu unapata nani pataka kule naita pataka 10,000.
Kama ya huku.
10,000 ya huko kama dola 1500 tu anakupa kawaida tu.
Ambao ni kama milioni 3 hiyo kaka. Yaani mtu anakupa tu.
Kawaida sana kula 10,000 kama huku inavyo, yani kama matumizi yake kama huku. Lakini kwa kula ni ukipiga mahesabu kwa huku ndio hiyo inakuja dola 1,500.
Do. Milioni 3.
Kawaida ni kwa klabu hiyo ndogo sana alafu.
Kweli eh? Chupa mbili tu.
Ndogo sana. Basi.
Do.
Maliza.
Inaonekana umekula maisha sana kule.
Lazima sijala maisha lakini kidogo nimejifunza vitu vingi yani.
Ujuzi gani mkubwa ambao umeokota?
Biashara biashara tu. Si kama ile nilokuambia ndugu yangu.
Hauna mpango wote wa kufungua biashara nyingine hapa ama kuna biashara tayari?
Hapa hapana.
Wewe unavaa, kwa nini hujaanza kwenye mambo ya maduka maduka hivi?
Hapana, ila tunataka nikafungue mgahawa Canada basi. Huko hela ndogo sana.
Eh? Mwanao unamsikia lakini hatufungi kamba.
Hamna, si unajua.
Ilo la kufungua
Sikiliza Vido. Yaani je, kama na share naweza nikata na hela ndogo tu lakini yani na wadau.
ukaingia share na mtu ukasema bwana tutie mpunga.
Au unajua sasa hivi kwamba ni ile mdananda kwamba ni wa kununulia bia, hapana. Naenda kwa majini naongea mipango bwana mzee.